Sasa.
This is a solar power.
Ah, solar panel to
Very good.
Kwa majina naitwa Dr. Agnes Lona, mfanyakazi kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro na msimamizi wa mradi huu unaofadhiliwa na serikali ya China, mradi wa Geopark.
Kwa ufupi tu, tuambie mradi unahusu nini?
Mradi huu unahusu uendelezaji wa maeneo ya jiolojia yanayopatikana ndani ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro.
Sawa, wewe ukiwa kama meneja wa mradi, tuambie malengo hasa ya mradi wenyewe.
Okay. Mradi huu lengo kubwa hasa ni kuendeleza maeneo haya ya kale ambayo yanahifadhi jiolojia au maeneo ya jiolojia ambayo yanapatikana katika eneo la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro na kukuza utalii wa miamba. Kwa hiyo utalii wa miamba tunamaanisha yale maeneo muhimu ambayo tunataka sasa watalii waende maeneo hayo wajifunze mambo yanayohusu miamba, yanayohusu miti, wanyama na kadhalika ambayo yanapatikana maeneo haya. Mradi una awamu mbili. Awamu ya kwanza unahusu tunasema technical phase. Ni awamu ambayo wataalam tunaingia uwandani kutafuta taarifa mbalimbali za maeneo haya. Tunadadisi kwenye eneo hili kuna nini ili tuweze kuandika taarifa hizo vizuri na kuweka katika mabango kwa ajili ya watalii kuona, kujifunza. Kwa mfano maeneo ya kreta ukipita utaona kwamba unapata taarifa za kreta, jinsi gani kreta imetengenezwa miaka hiyo milioni 2 iliyopita. Ukipita maeneo mbalimbali unapata taarifa hizo. Kwa hiyo awamu ile ilihusu utafiti wa hayo maeneo, kuna taarifa gani, kuna nini hapo. Kwa hiyo tumetembelea maeneo yote ambayo yanapatikana ndani ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ambayo ni maeneo ya hifadhi ya jiolojia au geopark. Lengo kubwa ni kudadisi haya maeneo, kuona yakoje, kuandika taarifa zake. Kwa hiyo awamu hiyo ilianza Juni 2023 na itakamilika Oktoba 2025 baada ya makumbusho hii kukamilika. Kwa hiyo kwa sasa tayari taarifa za maeneo mbalimbali yalishakusanywa na taarifa nyingi tumeshaziweka kwenye maeneo mbalimbali. Ukipita huko ndani ya hifadhi, nje ya hifadhi, utaona mabango mbalimbali yanayotoa taarifa mbalimbali za geopark. Hiyo ni phase ya kwanza.
Pili.
Phase hii inaendelea na taarifa ambazo zitawekwa katika makumbusho hii. Sasa hivi ni jengo linaendelea na tunajenga jengo, lakini nini kitakuwa ndani ya jengo hilo? Taarifa ambazo zitakuwa zinasisimua watu wanaotembelea huko waone nini, wajifunze nini, wapate taarifa gani. Hizo ndo tunaendelea nazo sasa ambazo tunafikiri itakamilika Mei 2025. Kwa hiyo hiyo ni phase ile ya kwanza ambayo niyasema ni ya kitaalamu ya kukusanya taarifa na kuweka taarifa hizo katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya jamii kuelewa, kwa ajili ya jamii kusoma na kadhalika.
Fezi ya pili
Phase ya pili ni ya ujenzi ambayo ndo inaendelea, na hii phase imetengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano tunasema tourist facilities, maeneo ambayo watu wanaweza kuwa na platform ya kuangalia vivutio. Kuna kuboresha maliwato maeneo mbalimbali, kuna kujenga na hii makumbusho, lakini ujenzi mkubwa ni huu wa makumbusho ya jiolojia. Ujenzi wa pili mkubwa ni wa shelters, tunasema protective shelter katika eneo la Laetoli. Pale kuna nyayo za kale ambazo zilikuwa zimefukiwa kwa muda mrefu, lakini zilihitaji kujengewa jumba maalum kwa ajili ya uhifadhi. Kwa hiyo jumba hizo mbili zimejengwa, lakini imebaki sasa kutoa mawe yale, ujenzi pale ukikamilika, ili jamii iweze kuona zile nyayo ambazo zimehifadhiwa katika eneo la Laetoli.
hapa hapa
Eneo la Laetoli liko ndani ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro.
kule kule.
Yes, ni kama kilomita 65 kutoka hapa. Makumbusho hii niwaambie kwamba itakuwa ni big window, yaani ni kitu ambacho kitaonesha nini kipo huko. Itakuwa stop center kwa sababu kwanza itakuwa na maonesho ya kila aina ambayo tunasema kuna maonesho ya jiolojia, kuna maonesho ya wanyama, kuna maonesho ya malikale, kuna maonesho ya jamii ambayo inazunguka maeneo haya kuonesha utamaduni ambao utakuwepo kwa, yani utamaduni wa Hadzabe, wa Masai, Datoga, huo wote utaoneshwa hapa. Lakini kutakuwa na chumba ambayo tunaita theater hall kwa ajili ya live streaming. Kwa wale ambao labda wanashindwa kwenda Kreta, tutakuwa tunaonesha live streaming humu ndani kuona nini kinaendelea huko ndani. Kwa hiyo Gharama tutaona ujenzi
Gharama. Kwa sasa hivi gharama zima pale ulisema bilioni 22 ndio hizo hizo?
Aha, ndio.
Okay.
Yaani bilioni 22 inahusisha fezi ile ya kwanza na hata fezi hii ya pili, ujenzi, utaalam, kila kitu iko kwenye gharama hizo.